Alipinga, kama alisema katiba ni sawa, siwezi kumwita mpumbavu. Lakini Nyerere alisema kuna tofauti kati ya mjinga na mpumbavu. Mjinga hata umsomeshe namna gani hawezi kupata jua. Mjinga atapata kuelewa, lakini pumbavu hawezi, hawezi. Sasa nasema pumbavu katika hii katiba. Ruto anakeuka hii katiba kila siku, kuua watu, kuteka nyara, kulipa pesa, mwizi number one. Na ardhi, amepokonya watu ardhi kutoka kule Eldoret, akaingia Narok, Nairobi, Mombasa, mpaka Taita Taveta, mpaka Lamu. Mtu mmoja anaweza kuwa na ardhi karibu square miles 200, mtu mmoja, si hata square, si acres, si hectares. Unajua ardhi ya Ruto usemi ni ekari 100 ama 2,000 ama hekta ngapi, zake ni square miles. Unataka chopa ndiye anatembea nayo kuona ardhi kutoka kule Sugoi mpaka Mtito Andei mpaka Taita Taveta mpaka Lamu mpaka Kwale. Sasa tunasema ni nini? One. Tunasema nini? Lakini shamba ya uwizi mtu amegrab, lazima mwisho tutairudisha, hata ichukue miaka ngapi. Katiba hii inafanya kazi, lazima tutarejesha shamba na ardhi kwa raia. Na hapa Mombasa pia ajira, kupata ajira, mnaona factories ziko, kuna port, kuna investments, kuna watalii, like blue economy, lakini kazi hamna, kazi hamna. Maskini ya Mungu, nyinyi mmetoka nje kivyenu kujitafutia ajira, lakini kama alikuwa mtu kweli anasema anatupeleka kule Singapore, Singapore hawezi. Singapore huwezi kwenda Singapore kama stima haifanyi kazi, maji hakuna. Nasikia hapa Mombasa maji ni tabu pia. Kuna maji ama hauna maji? Sasa naomba nyinyi, unajua wakati ambao tulianza ile chama ilikuwa inaitwa Ford, wenzetu ambao walikuwa kwa bunge walikataa kuingia katika Ford. Hiyo Ford ikawa Ford Kenya na Ford Asili. Wale walibaki kule katika KANU, chama cha baba na mama, walitolewa wote kwa kura, ndio sisi tukaingia, vijana ambao hatuwa na pesa. Mimi wakati nimeenda kwa kura sikuwa na bibi, sikuwa na gari, sikuwa na nyumba, lakini wananchi wanasema huyo tosha. Ndio mimi leo pia naomba huyu dada yangu huyu Leila, huyu mrembo huyu ni shemeji wangu, bwana yake anatoka Migori. Jokanya na monja utegno amosi uno saweuru ma yuoru nyako mikora msiwache mwacha shemeji bila kura. Naona vile ni mrembo kabisa. Nitarudi hapa Majengo na Laila Lione ameingia. Na Samba pia mnamjua Samba? Samba yuko wapi? Samba yuko wapi? Nafikiri ameenda kule mbele, nataka apate kiti hapa Mvita. Mimi Orengo, mimi nimekubali yoyote ambao tumekubali, tukikaa chini tunaweza kuchukua mtu mmoja tumweke pale mbele, tupeleke Ruto nyumbani. Lakini kuwa rais haitoshi. Hata Idi Amin alikuwa rais, hata Bokassa alikuwa rais, hata Suluhu sasa ni rais na yale maovu anafanya. Kwa hivyo tafuteni mkombozi, mtafuteni mkombozi, Kwa hivyo hapa Mombasa mwenyekiti wa Linda Mwananchi ni Mwidau hapa. Mimi kwa bunge na babake. Najua ataendesha chama chetu cha Linda Mwananchi. Na nataka nyinyi muingie ndani ya Linda Mwananchi. Sisi katika Linda Mwananchi tuko mawakili wengi. Mawakili, Babu Owino ni wakili, Sifuna ni wakili, kuna wakili wengi, Karoli ni wakili. Sasa msisumbuke roho ya kwamba tunaweza kukosa chombo cha kuweka nao sponsorship ya watu kuingia kwa bunge na county assembly. Hii vuguvugu ya Linda Mwananchi ndio itakuwa chama kali Kenya nzima ambayo inaongozwa na James Aggrey Bob Orengo. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Nao sasa ninataka Kasongo aone hapa Mombasa. Wangapi wanasema Kasongo nyumbani, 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 nyumbani? Kasongo nyumbani, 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 nyumbani.
Taveta one time, one time. Kirinyaga one time, one time. Kilifi one time, one time. Mombasa one time, one time. Homa Bay one time, one time. Kakamega one time, one time. Busia one time, one time. Kisumu one time, one time. Kajiado one time.
Na saa ile tumeanza mambo ya kampeni, miezi mbili tatu tutaanza kuja hapa na sera, kuuza sera. Linda Mwananchi ikichukua usukani tutafanya hii na ile. Lakini huyu Kasongo walikuwa na maktaba na Raila. Raila asema usiue watu, ameendelea kuua watu. Raila alisema watu wapate ajira, hakuna ajira. Raila akasema gharama ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu. Raila akasema wacheni wizi katika serikali na kuonyesha wananchi mna mamilioni. Siku hizi wanaenda kwa Harambee Empowerment na mtu mmoja anatoa ya milioni 20, milioni 10. Hizo pesa wanatoa wapi? Hiyo ni pesa zetu, na ukienda huko lazima uulize hizo pesa, mpate pesa zenu, kwa sababu hii ni pesa ya uwizi. Mombasa oye! Mombasa oye! Ruto nyumbani, Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana, asanteni sana.